Karibu kwenye video namba 2 ya mafunzo yetu ya Adobe After Effects na tutaenda kuangalia basic animations. Kama kawaida, hatua ya kwanza tutaenda kutengeneza composition yetu, ambapo unaweza kuja hapa ku right click na kisha ukaenda new composition, au ukaenda hapa chini kwenye hii hapa composition icon ukaselect create hapo, lakini pia unaweza ku create hapa kwenye new composition yako. Sisi tutakuja hapa kwenye new composition, nita click na kisha nitakuja kutumia vipimo vile vile ambavyo tulitumia kule, ambapo hapa default inakaa 50 mara nyingi na iseti nitaweka 10 na sehemu zingine huku nitaacha kama nilivyoweka kwenye video iliyopita, na kisha nitakuja kupress OK. Baada ya hapo tutaenda kwenye hatua inayofuata. Kumbuka kwamba hili ni eneo ambalo oh, sorry. Nita press control Z kurudi nyuma, nitakuja ku create hapa, sikuandika jina, kwa hiyo naweza kuandika jina hapo kwa kubonyeza kwa kuandika mafunzo kama hivi After Effects kama hapa. Inakuwa ni kitu cha msingi sana kuandika jina hapo. Kisha nitakuja sehemu zingine zitakuwa vile vile, na kisha nitakuja ku create okay. Itakuwa imejiandika, na hapa kwenye composition yetu itakuwa imejiandika kama hivi. Ukikosea, kama umekosea hapo unataka ufanye marekebisho ya settings zako, usirudi nyuma, press control K, kisha itakuleta moja kwa moja kwenye composition setting. Au kama keyboard zako inasumbua, basi nenda kwenye composition, kisha njoo hapa kwenye composition setting, ukiklik itakurudisha hapa, na hapa marekebisho yote ambayo utayafanya basi itaenda kufanyia marekebisho hadi kule. Kwa mfano hapo nitaandika mafunzo After Effects 01, kwa sababu kuna muda mwingine inawezekana duration uliyoweka hapa sio unayohitaji. Kwa hiyo ukija hapa unaongeza, ukiklik ukiongeza hapa na huku itaongezeka, kisha nita press OK. Hapa itaniandikia refresh disable. Kwa nini? Kwa sababu huku caps lock ipo on. Caps lock ikiwa on, basi ukiweka kitu hakiwezi kudisplay mpaka uweze kuweka off. Hii hapa tumeona hapa ni sehemu ya layer yetu. Kwa hiyo nitachofanya nitakwenda kwenye, anaweza kwenda kwenye file na kisha kwenye file na kisha nikaja import, kisha hapa nikaja import file kama hivi, nika click na kisha nitaenda kuingiza file ambayo nahitaji kuitumia. Kwa mfano kama hapa nitaenda kwenye downloads, nimedownload pngwing.com, kuna vitu hizi hapa picha zangu. Kwa hiyo nitakuja nitaselect labda kama hii hapa na kisha nitakuja kupress OK. Au unaweza kuselect, ngoja hizi ni select zote tano kama hizi hapa, na kisha nitakuja kuclick hapa import, na zote zitakwenda zitaingia zitakuja kukaa hapa kwenye project window yangu hapa, itakaa kama hivi. Kwa hiyo hapa naweza kuselect na kisha kuileta kama hapa. Kwa mfano naweza kuselect labda kama hii hapa, nika drag na kisha nikaileta kama hapa namna hii, na kisha nikaachia. Haitoweza kufanya kazi, itasema refresh disabled, release caps lock to refresh view. Kwa hiyo caps lock ipo on, nikiweka off basi moja kwa moja itakuja kufunguka hapo, picha yetu utaenda kuiona. Kurudi nyuma, kama umekosea una press control Z unarudi nyuma, au shift control Z kwenda mbele. Ukitaka kufuta kitu kama hiki hapa, ukibonyeza backspace unakiondoa na kinabakia huku. Njia nyingine ya kuweza kuingiza kitu kwenye workspace yako hapa, na kuna muundo mwingine hapa, kuna hapa chini hapa magnification ratio pop up, ambapo ukikliki unaweza kuja kuchagua kwamba iweze kufiti kwa asilimia ngapi. Unaweza kuselect asilimia 25 ikawa kama hivi ni ndogo, lakini pia unaweza kuselect hapa ikawa asilimia 50 ikawa kama hivi inavyoonekana, lakini by default tumia sana fit, kwa sababu fit huwa ina squeeze kutokana na ukubwa wa screen yako. Ukipeleka juu kama hivi nayo itapungua, ukipeleka chini kama hivi nayo itaongezeka bila kuweza kukata baadhi ya maeneo. Lakini pia kuna hizi hapa aina news zingine tutaenda kuangalia, na hapa ili ni sehemu ya resolution ambapo ukiklik unaweza kuweka quarter, half or whatever wewe mwenyewe unavyohitaji. Kwa hiyo nitachukua picha yangu hapa, naweza kuclick pia kudrag kuleta hapa au kaileta hapa kwenye layer au source point yako huku timeline huku chini, ukiachia basi itakuwa imekaa kama hivi, na huku upande wa pili itakuwa inaonekana kwa udogo kama hivi. Ili mradi uweze kuona kwa ukubwa, njoo hapa chini, hizi hapa zote hakikisha zipo off. Hizi hapa kuna expand or collapse, hakikisha ipo off. Hapa pia kwenye expand or collapse layer switches, switch panel, pia hapa click iwe off kama hivyo. Kwa Kwa hiyo chochote zikiwa on hapa, inaweza kuta hizi layer zako zote huku zikiwa on kama hivi, inawezekana layer zako usiione kabisa huku ukaona kama hivi. Kwa kisha hapa haziwi na rangi ya blue kama hii hapa, una click, una click, una click kuondoa, ili mradi uweze kupata timeline ya kutosha, uweze kuona wakati unafanya nani yako, unaweza kufanya animation yako. Kwa hiyo tayari tumeshaweka picha yetu kama hii hapa. Hapa chini ukija ukifungua utakutana na vitu vitano ambavyo vinatumika zaidi kwenye program ya Adobe, the new Adobe After Effects. Ukija hapa kuna hiki hapa, hapa kuna icon kama kijicho ambapo ukikliki unaweza kufanya hii nani yako usiione kama tulivyoona kwenye programu yetu kule za Adobe Photoshop, Illustrator, whatever. Lakini pia hapa kuna sehemu ya lock ambapo ukiklik hapa una lock, hauwezi kufanya chochote. Kwa hiyo hizi ni sehemu muhimu pia kuweza kuzifahamu, lakini hapa ukitoa basi unaweza kuipeleka kokote ambako unahitaji wewe kama hivi. Lakini pia hapa chini hapa ni sehemu ya jina ambapo pia hapo unaweza kuja ukaselect hapo nani yako na kisha hapa ukaja kufungua composition yako. Kwa mfano hiki hapa kuna hiki hapa kidoti kidogo, ukiklik kufungua itatokea neno transformation. Hizi neno sorry, kuna kitu hapo hakipo sawa. Ukidouble click hapa itakuja kutokea kwenye composition kama hapa. Hii hapa hebu iondoe ili mradi ibakie hii huku. Itakuja transformation, yani ukidouble click kama hapa itaenda kujifungua kwenye composition nyingine huku. Kwa hiyo hiko kitu hatukihitaji, inaweza kukuchanganya, sio muda wake. Hapa tutaenda transformation, utaklik hapa kufungua transformation, na hapa kama kawaida unaweza kuselect ukaongeza. Ndio maana Adobe After Effects inakuwa ni mzuri sana ukiitumia kwenye screen kubwa ya PC. Ukipata screen ni kubwa kidogo, kwa hiyo inakuwa ni mzuri. Screen ikiwa ndogo inakuwa inakubana sana. Kwa hiyo hapa kuna anchor point, kuna position, kuna scale, kuna rotation pamoja na opacity. Hizi ndizo tunazotumia kuweza kufanya playback ya hizi animation yetu au kufanyia animation ya hizi vitu ambavyo tunaingiza hapa, iwe maneno, iwe picha au shape. Kwa hiyo hapa nitakuja kuselect kwa mfano hapa scale kama hivi. Hii huku na hii hapa time, hii hapa time indicator, hii hapa kazi yake kubwa ni kukuonesha kwamba upo sekunde ya ngapi hadi sekunde ya ngapi. Kwa mfano hapa ipo sekunde ya 0. Hapa kuna zoom. Kwa hiyo hapa zoom ukiongeza itakuonesha sekunde zako zote kama hivi inavyoonekana, na huku kama uone mwisho wa siku sekunde 10 hizi, ukirudisha hapa sekunde 1, ambapo hii hapa unaweza kuishika tu ukapeleka huku mwisho, lakini pia ukairudisha huku mwisho. Kwa mfano hapa inasoma kwenye sekunde 0. Kwa hiyo hapa ndipo animation yetu itaenda kuanzia. Nitachofanya, itakuja kwenye scale. Ukiklik kwenye scale kama hivi itatokea kitu hiki hapa, keyframe. Hizo zinaitwa keyframe. Keyframe ndiyo inayowezesha kufanya animation, ambapo kwa mfano hapo tumeclick scale hapo tukafanya scale yetu hapo tukaselect kama hivyo, na kisha hii hapa nikaja hapa scale, hapa scale, ukisha click kama hivi, ngoja tufanye kitu kimoja hapa, select hii hapa collapse layer switch panel. Hii ikiwa off, hii hapa hautaona kitu. Kwa hiyo ikiwa on, hapa utaweza kuona hapa vipimo ambavyo vinatumika. Kwa mfano tumeclick hii keyframe yetu hapa, kisha hapa tunaona kwamba kuna scale, ambapo hii scale tunaweza kuweka 0 hapa. Kwa mfano kama hapa unaweza kuclick na kisha ukaweka 0. Ukiweka 0 maana yake scale yako hapa utaona kitu tena, na ni yako inaondoka, ua lako linakuwa halionekani. Hii hapa unakiona kidogo tunachokiona hapa hiki kidogo, hiki hapa ni kama anchor point. Anchor point kazi yake kuweza kuindicate kwamba hiko kitu chako kipo sehemu gani na kimekaa kwenye nani gani, kama hivi hapa inavyoonekana, ambapo hiki unaweza kukishika ukapeleka huku, ukapeleka huku, iko unaweza kukifanyia kitu kama hiko. Lakini hapa ukija kuselect nani yako hapa, ngoja tuongeze ukubwa kidogo nani yetu kama hivi, wa to zoom kama hivi kidogo tuweze kuona. Nitachukua hii hapa indicator yangu, nitakuja kuiweka hadi hapa kama hivi, na kisha nitakuja kwenye scale. Nitakuja kwenye scale hapa, hapa nitaongeza ukubwa wa scale yangu. Kwa mfano hapa nitakuja kuselect na kisha nitaandika kwa mfano 100 kama hivi. Ukishaandika 100, ua lako litajitokeza kama hivi linavyoonekana hapa. Kwa hiyo hapa sasa hivi kinachofanyika, ukija kuplay kama hivi, ukiplay unaweza kuplay kutumia huku play kama hivi na kisha ikatokea kama hivyo, au unaweza kuja ukapresi space bar yako, button ndefu kwenye kompyuta yako, ukiklik itakuja itaplay kama hivi, inakuwa umefanya scaling kwamba inaanza ikiwa ndogo na kisha kadri muda unavyoenda inakuwa inajitanua.
Kitu kama hiko. Kwa inakuwa ni rahisi tu, si ngumu sana. Lakini pia unaweza kuweka scale ukubwa unaotaka wewe. Kwa mfano hapa unaweza kuja kukliki hii kibodi chako na kisha hapa ukaja kuseti ikae kama hapa. Ili mradi kuweza kuseti automatic, select, bonyeza shift. Kwa hiyo hapo ukienda automatic ikifika hapa tu itakuja kujisnap yenyewe na itakaa kwenye hiyo keyframe yako. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kupata usawa ambao unafanana. Kwa sababu kuna muda mwingine inawezekana ukaweka position, scale, rotation pamoja na opacity. Pia hapa unaweza kuja kushusha scale yako hapa. Kwa mfano hapa ukapunguza scale kama hivi, ukapunguza tu kawaida kama hivi, ikawa kama hivi inavyoonekana. Unaweza kuja tena ukaleta huku chini kabisa kama hivi na ukaja kuweka rotation. Rotation hii hapa inaweza kusaidia kitu kuweza kuzunguka kwenye nyuzi 360 na kuendelea. Inaweza kuzunguka 360 na kisha ikajirudia tena. Kwa mfano hapa nitakuja kuweka time indicator yangu huku mwanzo na kisha nitakuja kuselect rotation kama hivi. Keyframe yangu itakuwa ni hii hapa. Baada ya hapo, ili mradi hii time indicator yangu iweze kukaa huku mwisho, nitakuja kwenye hii hapa scale ambayo nilishaiandaa mwanzo. Kwa hiyo nita click go to next frame. Kwa nitaenda kwenye frame ya pili. Kwa nita click, kwa moja kwa moja time indicator yangu itakuja kwenye frame ya pili hapa. Ikishafika hapa, hapa naweza kuja kuselect kwamba ikae nyuzi ngapi. Kumbuka hii huku ni nyuzi. Kitu kadri zinavyofika nyuzi 360 huku mbele, basi moja kwa moja huku itahesabika kama ni rotation moja, yani kama ni mzunguko mmoja. Kwa hiyo kwa mfano hapa nikija kuandika hapa labda 360, kama hapa nikija kuandika 360 kama hivi, kisha nikakliki, basi direct huku itajiandika namba 1 na hapa itaanza tena 0. Kumbuka kwamba nyuzi 360 ni mzunguko mmoja ambao umekamilika. Kwa hiyo hapa sasa hivi itakuwa kama hivi inavyoonekana. Kwa hiyo wakati ina display namna hii itakuwa inajizungusha kama hivyo inavyoonekana hapo namna hiyo. Kwa hiyo ikiwa kama umeplay namna hii kisha unataka usimamishe kuplay, una press space bar, na kusimamisha pia una play space bar, au unaweza kuja kuclick hapo ukaplay na pia ukastop kama hivi inavyoonekana. Kwa hiyo itakuwa kama hivyo inavyoonekana hapo. Pia kuna kitu kingine ni opacity. Opacity ni kufanya kitu kwamba kwenye eneo fulani kionekane sana na kwenye eneo jingine kisionekane sana. Twende tukaangalie. Nitakuja hapa kwenye opacity, nitakliki kuweka opacity, kuweka keyframe. Nitakliki ili mradi niweze kuweka keyframe na kisha nitakuja kwenye hizi hapa rotation au scale, nitakliki moja hapo, kwa mfano kama hii hapa, na kisha itakuja kukaa hapa. Keyframe yangu time indicator yangu itaenda kwenye keyframes ambazo zipo tayari, kwa sababu hii hapa inawakilisha go to next frame na hii hapa inawakilisha go to previous frame kama hivi inavyoonekana. Nita click go to next frame na kisha opacity nitakuja kupunguza. Kumbuka opacity by default inakuwa ni 100. Opacity ikiwa 100 maanake kitu kinaonekana kikiwa full na rangi zake. Lakini kikiwa chini ya 100 maanake iko kitu hakionekani kikiwa full, kinaonekana kwamba kama kimepauka rangi yake. Kwa mfano nitakuja hapa kwenye opacity yangu nitapunguza huku hapa, nikipunguza hapa nitakuwa nakosea, maanake nitakuwa napunguza kwenye destination, kitu ambacho hakihitajiki. Nita press Control Z kurudi nyuma na kisha nita click huku go to previous keyframe, na hapa kwa mfano nitaweka labda tuchukulie hapa nitaweka 0 kama hivi, na kisha nitakuja kuselect huku go to next, nitakuja kuclick hapa kuweka 100, kupandisha hapa ifike 100 kama hivi. Kwa sasa hivi nikiplay itatokea kitu kama hiki. Nitaclick, kwa itakuwa kama hivi. Wakati inatokea kule nyuma itakuwa haionekani vizuri, lakini ikifika huku mbele itakuwa inaonekana vizuri kama hivi. Kwa hiyo itakuwa kama hivi inavyoonekana namna hiyo, unaona inazunguka. Mbali na hiyo pia na kuna kitu kingine, ukitaka kusnap kwenye nani nilishasema bonyeza shift shikia kisha select hapo, drag peleka kama hapo, ikifika kwenye keyframe husika itajisnap. Kitu kingine ambacho ni cha msingi sana ni position. Position ni kufanya animation ya kitu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Twende tukaangalie. Kwa mfano hapa tunaona kwamba nitarudi hadi mwanzo kabisa hapa.
Hapa ndo point yetu ya kwanza ya position. Nita select hii hapa, nitaileta kwa mfano hapa, ngoja niilete kama hapa namna hii. Nitakuja kuileta kama hapa. Huku hakuonekani, maanake kumbuka kwamba sehemu ambayo inafanyika ni hii hapa. Ukileta kitu huku maanake kinatokea from nowhere, hakionekani kinakotokea, lakini mwisho wa siku kikifika hapo utaona tu ndio kinaanza kuonekana. Nitakuja nitatengeneza keyframe, nita click hapa kutengeneza keyframe ya position, na kisha nitakuja kubonyeza shift, nitaipeleka position yangu mpaka hapa sehemu ya pili, na kisha nitachukua hii hapa nini yangu, nitachukua ua langu, nita drag kuweza kuleta huku katikati. Kwa mfano kama hapa nitakuja kulileta ikae kama hapa hivi namna hii inavyoonekana, kama hapa katikati namna hii. Baada ya hapo itakuwa tayari nimeshaweka hapo. Itakuwa sasa hivi ina move kutoka kushoto huku pembeni kwenda kulia. Kwa hiyo nikija hapa kuanza kufanya animation, nikiplay itakuwa inaonekana kama hivi kwamba inatokea kule ndani inakuja nje. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyoweza kutumia. Kwa hiyo kwenye kufanya animation ya vitu vyetu, hizi ndo key points zinazofanya kazi: opacity, scale, rotation pamoja na position. Lakini zina shortcut yake. Kwa mfano hapa naweza kuja hapa nikishamaliza kama hivi, naweza kuja kufunga hapa kama hivi layer yangu, na kisha ikabakia layer moja tu hapa, na hapa nikiplay itakuwa inaonekana kama hivi. Lakini pia nitakuja kushusha magnificent yangu, magnification yangu huku ya zoom. Nitakuja kuselect hii hapa time frame yangu, work area ends, nitaselect, nita drag, nitakuja kuileta hapa. Hapa kwanza ngoja ni zoom, nita drag mpaka ifike hapa namba 1 kama hapa. Hapa ndipo inapoishia nani yetu, inapoishia nani yetu, yani kazi yetu tumeweka kwa sekunde 1. Kwa nikiplay itakuwa inajizungusha hapo hapo kama hivyo inavyoonekana, kwa sababu hapa ni mwisho. Hizi sekunde 10 zingine zilizobakia huku inakuwa hatuzitumii. Kwa hiyo itakuwa kama hivyo inavyoonekana. Ukitaka stop una stop tu kawaida, na ukitaka kurudisha una click tu tena unarudisha huku kama kawaida. Nita press control Z, oh sorry. Nita press control Z hapo kwa ajili ya kuweza, kwa sasa hivi animation yetu tunataka tuifanyie hapa hapa tu kama hivi inavyoonekana hivi namna hiyo. Kwa inakuwa ni simple kama hivyo. Lakini pia tunaweza kuadd composition, tunaweza kuadd kitu kingine. Kwa mfano kama hapa naweza kuja tena hapo nika select labda kama hiki hapa ua kama hili, na kisha nika drag nikalileta hapa chini kama hivi inavyoonekana. Kumbuka hizi hapa ni kama layer. Unaweza kuselect layer hii hapa ikaenda juu, lakini pia unaweza kuselect layer hii hapa ikaja chini. Hapa unaweza kuselect hii hapa ukaileta hadi hapa zikakaa pamoja kama hivi, na kisha hii hapa ukaichukua ukaipeleka chini kama hivi, na hii hapa ikabaki juu kama tunavyofanya kwenye Adobe Photoshop pamoja na Illustrator. Na nitakuja, ukitaka kuselect unaweza kuselect hii hapa au ukaja ukaselect kama hivi. Hii huku ukiselect ya chini maana yake una select ile yetu ya nyuma, na hii hapa layer yetu, na ni layer yetu ya mbele ambayo ni hii hapa huwa rangi ya njano. Hapa kwa mfano hii hapa nani yetu ya kwanza, ukibonyeza U ni shortcut ya kuweza U kama hivi, ni shortcut ya kuweza kupata keyframe zote ambazo zimefanyiwa kazi, na ni sote ni property zote ambazo zimefanyiwa kazi. Kwa hiyo ukibonyeza U zitakuja hapa kwamba position utaiona, scale utaiona, lakini pia utaiona opacity pamoja na rotation. Pia ukibonyeza kama unahitaji ukibonyeza U tena unakuwa unazifunga hazionekani. Hapa inaonekana yani U ukibonyeza kinaonekana property ambayo umeitumia tu. Anchor point haionekani kwa sababu hatujaitumia. Tungeitumia ingeonekana. Hapa hizi nne zinaonekana kwa sababu tumezitumia. Position shortcut yake ni P. Ukibonyeza P basi itakuja position peke yake kama hivi. Ukibonyeza T itakuja opacity peke yake. Ukibonyeza R itakuja rotation peke yake. R ni shortcut ya rotation, P shortcut ya position, T shortcut ya opacity na S shortcut ya scale. Scale ni ukifanya kitu kiwe kikubwa au kidogo, nadhani tunaelewa. Ukitaka labda property zaidi ya moja, kwa mfano scale inahitaji, lakini pia nikibonyeza shift nikabonyeza na P basi position pia itatokea. Nikibonyeza shift nikabonyeza na T, opacity pia itatokea. Kwa hiyo inakuwa ni simple kama hivyo. Kwa hiyo hii hapa tukiweka hii hapa pia tunaweza kuifanyia animation. Unaweza kuiselect kama hivi, hii nani yako hapa, na kisha hapa ukaianzia mwanzo kabisa kama hivi.
hii na kisha ukabonyeza U kwa ajili ya property, sorry, sio U, select, nenda hapa fungua property zako kama hivi, transformation yako, na kisha hapa unaweza kuselect position, ukaselect scale, ukaselect rotation, lakini pia ukaselect na opacity kama hivi inavyoonekana. Baada ya hapo utakuja kwenye scale, kwa mfano hapa utakuja kwenye position na kisha utachukua hii hapa utakuja kuiweka, na kisha utakuja hadi hapa kama hivi, hadi hapa mwisho hii hapa inapoishia, utaichukua hii hapa utaipeleka huku upande wa pili kama hivi inavyoonekana hapa. Unaweza kuileta mpaka hapa kama hivi, na kisha utakuja tena hapa kwenye scale, utaklik scale kama hivi, na kisha unaweza kuongeza kupunguza scale hapa. Kwa mfano hapa scale yetu labda tutaweka 20 kama hivi. Lakini pia hapa kumbuka huku zote tuliweka 100. Lakini pia nitakuja kwenye rotation kama hivi hapa, lakini pia nao rotation hapa nitaselect hapa nitaweka 1 kama hivi inavyoonekana hapa. Lakini tofauti na hiyo pia nitakuja kwenye opacity, nitaklik nayo opacity nitakuja nitaweka hapa labda nichukulie nitaweka 10 kama hivi. Kwa itakuwa hapo nikishamaliza itakuwa ina display kama hivi sasa hivi. Nitaweka kama hapa mwisho wa siku hapo ita display kama hivi inavyoonekana. Wakati hii inaingia, hii inatoka. Kwa hiyo itakuwa na rotation kama hiyo hapo inavyoonekana. Si ngumu sana jamani. Fanya practice, na pale unapokwama hakikisha unauliza. Kwa mara ya kwanza inaweza kukupa changamoto, lakini fuatilia kila ninachokifanya mimi na wewe uwe unakifanya. Nitakuja kustop na kisha nitakuja kufunga hii hapa position yangu, na hapa pia nitafunga, itakuwa kama hivyo. Kwa sasa hivi nikidisplay, nikiplay hapa itakuwa kama hivi. Kumbuka kwamba hii hapa nilikuwa naonesha tu the way tunavyoweza kufanya basic animation kwenye programu yetu ya Adobe After Effects. Tukutane kwenye video inayofuata ambapo tutaenda kuangalia kitu kingine kwenye mafunzo yetu. Fanya practice. Pale unapokwama hakikisha unauliza. Asante na nikutakia wakati mwema. Kwa heri.